Waheshimiwa viongozi, mbali na mradi huu wa Kinyerezi II, hivi sasa tunafanya upanuzi wa Kinyerezi 1 ili kuongezea uzalishaji umeme kutoka megawatts 150 za sasa hadi megawatts 325. Mradi huu nao unatekelezwa na serikali kwa 100% kwa gharama ya dola za Marekani milioni 188, takriban shilingi bilioni 400. Nao nimeambiwa unatarajiwa kukamilika mwakani mwanzoni mwa mwaka kesho. Na mradi mingine ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia ambayo ipo kwenye hatua mbalimbali. Nimeambiwa kuna Kinyerezi 3 ambayo itazalisha megawatts 600, kuna Kinyerezi 4 itazalisha megawatts 330, mradi wa Mtwara megawatts 300, Somanga Fungu megawatts 330 na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo, sasa tupo kwenye hatua za utekelezaji wa mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao utatoa megawatts 2100. Nina uhakika Wizara ya Nishati itaendelea na mchakato na majadiliano ya mkandarasi ambao mtakuwa mmewateua ili mradi huu nao uanze mara moja, kwa sababu nimeshaambiwa na Waziri wa Fedha kwamba fedha zipo kwa ajili ya kulipia mkandarasi atakaye kuwepo pale, na fedha zimewekwa pembeni, zipo. Na ninaposema zipo, nasema zipo, nazungumza jua linawaka, pesa zipo. Kwa hiyo mkishamaliza kusaini, kukubaliana, ninyi msaini na advance payment itatolewa mara moja. Tunataka Tanzania iwe nchi ya mfano. Tumechoka kusindikiza, tunataka wengine watusindikize.